Mtazamaji, ni wasaa wa habari kutoka hapa G24 Swahili. Wizara ya Ulinzi ya Urusi imesema kuwa imezima mashambulizi mengine makubwa ya vikosi vya Ukraine huko Donetsk na kusababisha hasara kubwa kwa majeshi ya Kiev na kuharibu vifaru 8 vya kivita cha Leopard. Jana Urusi ilisema kuwa Ukraine imeanzisha mashambulizi makubwa katika mkoa huo wa kusini. Maafisa wa Ukraine wamethibitisha kuanza mashambulizi makubwa katika baadhi ya maeneo na kusema kuna mafanikio yaliyodhihirika huko Bakhmut. Naibu waziri wa ulinzi wa Ukraine Ganna Maliar amesema Urusi imekuwa ikitoa taarifa hizo mara kwa mara ili kuficha ukweli kwamba wamekuwa wakishindwa mapambano huko Bakhmut. Urusi na Ukraine zimekuwa zikidai kusababisha hasara kubwa kwa upande mwingine, taarifa ambazo mara kadhaa zimekuwa vigumu kuthibitishwa. Nchini Kenya, taifa hilo la jirani limepokea tani 34,000 za mbolea kutoka Urusi, msaada ambao unalenga kuimarisha kilimo kwa ajili ya usalama wa chakula. Kenya inasema msaada huo wa mbolea kutoka Urusi utatumiwa kutengeneza tani 100,000 za mbolea aina mbalimbali kisha kuwauzia Wakenya katika mpango unaoendelea wa kuwapa wakulima mbolea kwa bei nafuu. Urusi inakusudia kutoa tani 300,000 za mbolea kwa mataifa yanayoendelea duniani kwenye hatua inayolenga kuimarisha usalama wa chakula ulimwenguni. Shirika la mpango wa chakula duniani WFP limehusika katika kuisafirisha mbolea hiyo kutoka Ulaya, huu ukiwa ni msaada wa kwanza Kenya kupokea kutoka Urusi tangu kuzuka kwa vita kati yake na Ukraine. Haya yanajiri siku moja tu baada ya ziara ya waziri wa mambo ya nje wa Urusi Sergei Lavrov nchini Kenya, ambako alikutana na Rais William Ruto wa taifa hilo na spika wa bunge Moses Wetangula kabla ya kuelekea nchini Burundi. Mwanamke wa Marekani ambaye alimshutumu rais wa Marekani Joe Biden kwa kumnyanyasa kingono, Biridi alidai kwamba Biden alimshambulia alipokuwa akifanya kazi katika ofisi yake ya bunge mwaka 1993. Hata hivyo, Biden alikanusha vikali madai yake akisema haijawahi kutokea. Aligonga vichwa vya habari mnamo mwaka 2020 wakati kampeni yake ya urais ilipokuwa ikiendelea, alipodai kwamba alimshambulia huko Capitol Hill alipokuwa na umri wa miaka 29. Alimshutumu kwa kumsukuma ukutani na kuweka mikono yake chini ya shati na sketi yake. Alisema aliondoka Marekani baada ya mwanasiasa wa chama cha Republican kumwambia kuwa maisha yake yalikuwa hatarini. Biridi alikuwa mmoja wa wanawake kadhaa waliojitokeza mnamo mwaka 2019 na 2020 kumshutumu Biden kwa kuguswa vibaya, kukumbatiana au kupigwa busu. Alisema alikuwa amewasilisha malalamiko ingawa hakuna rekodi yoyote iliyopatikana na haijulikani ikiwa madai yake yalichunguzwa rasmi. Msemaji wa Biden alisema anaamini kuwa wanawake wana haki ya kusikilizwa, lakini tukio hilo linalodaiwa halikutokea kabisa. Tuhitimishe na Haiti ambako takribani watu 42 wamekufa na wengine 11 hawajulikani waliko nchini Haiti baada ya mvua kubwa kunyesha mwishoni mwa juma na kusababisha mafuriko na maporomoko ya ardhi. Hayo yameelezwa na maafisa wa ulinzi wa raia. Kulingana na Umoja wa Mataifa, mvua hizo zimewaathiri watu 37,000 na kupelekea wengine 13,400 kuyahama makazi yao. Mji wa Liogen ulioko kilomita 40 kusini magharibi mwa mji mkuu wa Haiti umeathirika vibaya na uharibifu uliosababishwa na kufurika kwa mito mitatu. Waziri Mkuu wa taifa hilo Ariel Henry ameanzisha kituo cha kitaifa cha operesheni ya dharura. Hali mbaya ya hewa iliripotiwa katika majimbo 7 kati ya 10 nchini Haiti ambayo tayari yametumbukia katika mzozo wa muda mrefu wa kibinadamu unaochochewa na ghasia za magenge, kusambaratika kwa mfumo wa kisiasa na kudorora kwa uchumi. Na huo ndio mwisho wa taarifa zetu kwa leo. Kupata mengi zaidi tembelea tovuti yetu ya www.g24tv.com. Pia waweza kutufuatilia kwenye mitandao ya kijamii Instagram, Facebook na Twitter. Tunapatikana kama G24 Swahili.